Jambo tena, jambo tena kwa wakongomani wote, jambo tena kwa wazalendo. Tunatoa tena jambo kwa jeshi yetu ya Kongo, tunatoa tena jambo kwa serikali yetu ya Kongo, tunatoa tena jambo kwa rais wetu wa Kongo Fatshi Béton, tunatoa tena jambo kwako. Tunatoa tena jambo kwa raia yote ya wakongomani wenye kuishi nje ya Kongo na ndani ya Kongo. Huyu mwenye kuanguka hapa ni Top Dog, tena mtoto wa UDPS. UDPS oye, UDPS viva, UDPS na likolo. Tunaanguka na confirmation ya information yetu kutoka kwenye source ya Nord Kivu. Munifate mzuri. Tunaanguka na confirmation ya information kutoka kwenye source yetu ya Nord Kivu. Source yetu ya Nord Kivu, kadiri jinsi nilishaka bambia, tulishaka infiltre M23. Tuko na batu banatumika mu M23, tuko na batu benye banakula sahani moya na Nangaa, banalala nyumba moya na Nangaa, tuko nabo banatumika na Nangaa, ni batu yetu ba serikali benye tulishaka infiltre mu M23. Banatuinforme, banatupatia information kufatana na confirmation ya watu ambao walikufa, watu ambao walipoteza maisha, viongozi vikubwa vya M23, M23, AFC M23, wanajeshi wa Wanyarwanda na Wakongomani ambao walikuwa wanafanya M23 kuwa na nguvu, ambao walikufa bombardement ambazo zilishafanyika. Hii ni confirmation, sio eti ni habari ya kwenda kutafuta gauche à droite, na nayua munaviyua, lakini tuna confirme kusema ke sio habari ya uongo au sio habari ya kutafuta, hapana, ni habari ya ukweli yenye natoka sasa kwenye siege yetu ya Nord Kivu, watu ambao wanalala na Nangaa, wanakula na Nangaa, wanatembea na Nangaa, wanashinda na Nangaa, wanafanya kila kitu na Nangaa, ni watu wetu wenye wako kule, tulishaka infiltre M23. Wanatuinforme kusema kama wao wanakonfirme vile vile, wanatuambia bwana Top Dog, information yenye tunakupa iko sahihi, ni hapa kwenye tuko kabisa. Yani hii ni mambo, ambia raia ya Kongo, jeshi ya Kongo, wazalendo, uambie kama mubombardema ambazo zilishafanyika, watu ambao viongozi wa M23 AFC M23 wenye kusaidiwa na Wanyarwanda, viongozi ambavyo vilikufa hivi, haiko eti ni kutafuta, wenye walikufa kabisa, wanakufa wanapoteza maisha. Liste yao ni hii: Kazemberere Kanambe Joseph Kabila. Wa ndugu zangu, Kabila alishaka kufa, munifate mzuri. Joseph Kazemberere Kanambe Joseph Kabila alishaka kufa, mukatale muitike, source yetu ya Nord Kivu inatukonfirme Kabila Joseph Kazemberere Kanambe Kabila alishaka kufa, ni marehemu. Hiki kwanza ni kichwa kimoya kikubwa sana kia M23 AFC. Kama vita ilikuwa inadumu, kama sapoti ilikuwa nyingi, Kazemberere Kanambe alikuwa na sapoti, lakini tokea kufa ya Kazemberere Kanambe, silence radio mu M23. Moise Nyarugabo alitaka kamate nafasi, lakini havikuwezekana kwa sababu yani hayui chochote kile, aanzie wapi na shie wapi, wakamtia pembeni. Kabila Kazemberere Kanambe Joseph ni marehemu, alishaka kufa, na ndio maana unaona Wanyarwanda wanatatarika sana. Wanyarwanda wako mkilio, watu wa M23 AFC wako mkilio, familia ya Joseph Kazemberere Kanambe wako mkilio kikubwa, walimupoteza mtu wa maana. Kazemberere Kanambe alikufa, ni marehemu huyo, yani ni marehemu, roho yake pumuzike mahali pabaya peponi. Mtu wa pili Mwenye tuliuwaka tena Makanika, munajua kama Makanika tulishakaua. Hivi ni vichwa vya M23 AFC wenye walikuwa wanajidai kama wao ni wapambanaji, wao ni watu ambao watapigana, watakomboa, watakamata Kongo, mkongomani aendelee kuteseka. Lakini Mungu sio Asmani. Makanika tukamlalisha chini. Makanika naye vile vile ni marehemu wa pili huyo. Mtu wa tatu Sematama, colonel. Makanika alikuwa colonel, Sematama naye alikuwa ni colonel. Naye Sematama tulimuua mubombardement za drone, alikufia Minembwe, naye tulimuua. Sematama naye ni marehemu. Na ndio maana muko mnasikia Wanyarwanda wenye kuishi Kongo wanajiita Wanyamulenge wanalalamika sana, oh, tuko tunajipanga, tutakia kuwaongoza. Hamutaweza kutuongoza, hamkutuongoza miaka Kazemberere Kanambe 18 alikamata nchi, mulishindwa kutuongoza. Bazarias Ruberwa Bamwezi Nyarugabo walifanya nguvu zao zote Minembwe ikuwe region territoire, walishindwa, hawakuweza. Sasa kwa hivi Kabila wenu alishakufa, mutafanya nini? Tunawasubiria mkuye, mkuye, mutatuona, mutatukuta tuko mnjia. Mukishaenda kuzimu, mutatukuta tuko kuzimu. Mukishapanda mbinguni, mutatukuta tuko mbinguni, tunaikaa kiti kimoya na Yesu Kristo na Mungu na wamalaika wako wanatushangilia Wakongomani. Tuko fasi yote. Sematama, Kolonele Sematama tulimuua. Mtu wa ine tuliua Willy Ngoma. Willy Ngoma alikufa. Sio habari ya kuambiliwa, sio habari ya kutetea eti nini. Willy Ngoma naye alikuwa ka bombarde, alikufa. Naye ni marehemu vile vile. Tena alizikwa kama vile imbwa. Bora hata Makanika walimzika kwa heshima. Me Willy Ngoma yebo walimzikia Masisi kama vile imbwa mpori. Mpaka AFC M23 wa Kongomani wako mkesekese, kwa sababu Wanyarwanda walisema ni lazima Willy Ngoma zikuwe koko. Hawataki maiti ya Willy Ngoma ishuke Goma muvile juu itatia panike kubwa sana. Wakamuzika kwa uficho kama vile mbwa, walifukua fukua wakatupa mzoga pale. Willy Ngoma naye tulimuua. Mtu wa tano tuliua Bya Mungu, Kolonele Bya Mungu, ule wapua kabambi mfupi ko kama vile lifiga, tulimuua naye alikufa mubombardement. Sawa, Bya Mungu naye tulimuua, naye ni marehemu vile vile. Vichwa vya M23 AFC wenye kusapotiwa na Wanyarwanda, Bya Mungu naye tulimkula, alikufa. Ndio maana munaona raia wa Rwanda wako wanalalamika, wako na kilio, wako na machungu, wako na huzuni, wanakosa la kufanya, wanakosa pa kwenda. Bya Mungu, Kolonele Bya Mungu tulimuua, alikufa naye mubombardement. Mtu wa sita Makenga, wasiwadanganye, Makenga naye ni marehemu. Hii ni confirmation kutoka kwenye source. Makenga ni marehemu, naye alikufa vile vile mubombardement. Makenga naye alikufa. Wakatale, waitike, wafiche, waingie mumai, watoke, watatukuta. Hii ni source inatupatia yenye ko Nord Kivu. Makenga ni marehemu. Walimubebaka kopitali, alikuwa ka blessé wapi na wapi, balipiga kasambuka, balitosha njo ilikuwa maiti, walikimbiza labda wataokoa, lakini bikashindikana, alikufiaka mji. Makenga ni marehemu. Mtu wa sita huyo. Kolonel Nzenze wa saba, ule mwenye mlikuwa kama mnasikia alikuwa kanasema FARDC haina wasoda, tutaweza toka pa Nord Kivu tunaingia mpaka Kisangani kwa siku mbili. Basi FARDC kuna wanajeshi? Hawana wanajeshi, ni wakurutu. Ule Nzenze mkongomani wa maimvi kumandevu, naye vile vile tuliua, alikufa mubombardement. Mnifuate mzuri, Colonel Nzenze naye tulimuua, alikufa mubombardement, naye alikufa, ni marehemu. So hawa watu wakubwa hawa viongozi wa AFC M23 wenye tuliua wanafanya AFC M23 kupata wazimu. Hata Rwanda vilio vinatanda mpaka wanachanganyikiwa, na ndio maana tunawaambia tutawamaliza kama wati silaha chini, tutawamaliza.
AFC M23 iko mkilio. Hiyo ni source na tuinforme. Hawa ndio watu walikufa, walipigwa na madrone na walikufa, wanahakikisha wanakufa, sio eti habari za kulogotesha, ni wa marehemu walishakufa. Kama naanguka sai kwa sababu ni source na ina ni confirme ke Top Dog ambia raia Nord Kivu vilio, Rwanda vilio vinatanda. Wanye Rwanda mnayoka unakoka na roho ngufu, hata kama wateza wakapoteze watu hawawezi wakaoneshe kama walifiwa. Kwa Mnyarwanda kukwa kikilio hapana, inakuwa tu ile term yabo mbore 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 mbore, lakini niko nawaambia walikufa wote. Makenga Kazemberere Kanambe yafuye, drone za mukubisi arafuye, ni marehemu. Makanika naye yafuye, twamukubise ni drone. Makanika naye ni marehemu, yafuye naye ni drone yamukubise, yafuye. Sematama yafuye, yakubiswe naye ni drone, yafuye Sematama. Willy Ngoma yafuye, drone naye yamukubise, yafuye, ni marehemu. Colonel Byamungu naye yafuye, yakubiswe naye ni drone, yafuye. Makenga yafuye, Makenga yakubiswe ni drone naye Makenga yafuye. Colonel Nzenze uyu ni mukongomani, bikongomani bicucu na Willy Ngoma byose drone y'abakubise bafuye, bari muri mortuary, twabakubise ni drone. Nzenze, Colonel Nzenze yafuye, Makanika yafuye, Makenga yafuye, Colonel Byamungu yafuye, Willy Ngoma yafuye, Sematama yafuye, Kabira Kazemberere Kanambe yafuye, twamukubise naye Kazemberere Kanambe ni drone yafuye. Hiyo ndiyo habari tunawapatia kutoka kusource yetu ya Nord Kivu. Hao ndio watu walikufa. M23 AFC Rwanda iko mkilio kikubwa, na ndio maana munaona vita wanashindwa na vita, adui anachanganyikiwa, adui anakuwa moga, adui anaanza kimbia mpaka nasaulika viato na silaha. Na tunawaambia tutaendelea kupambana mpaka mwisho, mpaka M23 tutaizimisha. Kama mulisikiaga jinsi corona ilikuyaka na presio me kwa leo wakishakwambia corona inakwaka wapi, mtaweza mkaioneshe, na njoo jinsi M23 itaisha vile kama vile corona virus. Ni Top Dog tena nanguka sema mtoto UDPS, UDPS oye, UDPS viva, UDPS na likolo. Ingeta, tuko tayari kwa kupambana juu nchi yetu. Asanteni sana. Sambazeni audio kwa kila mtu ayue maiti jinsi zinatanda mu Banyarwanda. Bako wanasikia boga ya kuongea, lakini sisi tunaendelea kuwaongea wayue watu ambao walishakufa. Merci sana kwa wote.
Makenga alifariki. Adui wa Wakongomani Joseph Kabila akafa. Lieutenant Colonel Willy Ngoma akafa. General de Brigade Byamungu akafa. Hiyo ni Hima Empire Ampere Hima. Generali Andrew Nyamvumba Munyarwanda akafa. Jenerali Ruki Karusisi anayeongoza Force Speciale ya Rwanda akafa, na wengine maofisiye karaniseti wakafa. Tshisekedi amemaliza Hima Empire. Naitwa Engineer Deger Mugisha Frank. Namba yangu ya simu ni harama ya kujumulisha 255 745 888 tena 494. Maana yake alama ya kujumulisha 255 745 8 mara 3 494. Technicien de guerre.
Il faut faire attention, Wakongomani wote muwe makini. Tshisekedi amemaliza vita Hima Empire, Empire Hima, lakini Tshisekedi hajaongoza Kongo. Wakongomani msikie, mimi sichukulie Tshisekedi presida wa Kongo kama presida, mimi namchukulia kama muongozaji wa vita ya Kongo, kama mkombozi wa vita, mkombozi wa Wakongomani. Tshisekedi anaenda kuwa baba wa taifa wa Wakongomani anayewakomboa. Il faut faire attention. Wakongomani mkumbuke, mmenyanyaswa muda mrefu. Mtusi amewaua muda mrefu, Mnyarwanda amewaua muda mrefu. Kabila mlioamini walinde, kama akiwadanganya ni Mkongomani, mkakuta ndiyo hadui. Viongozi wote wakawa wanaona Tshisekedi ndiye amekuja kugundua kwamba mliongozwa na mahadui pasipo kujua. Ni kosa lililofanyika sana, lakini Tshisekedi halimhusu kwa kuwa alikuwa hajawa kiongozi wa nchi na imani hajawahi kuwa senateri, hajawahi kuwa ministri. Kwa hiyo majenerali, maofisi ya general, mlikosea kuongozwa na adui. Ni aibu, ni fedheha kubwa kwa kila kiongozi kuwa mtu wa kuja Mnyarwanda kama Kabila akaongoza nchi yenu miaka 18, mnaona, mkaja kugundua kwamba alikuwa Mnyarwanda, mkadhibitisha, mkamhukumu kifungo cha adhabu ya kifo. Hiyo ni adhabu, lakini kuna wengine mngefuatiliwa kama service de renseignement, kama magenero, kama député, kama ministri, mlipuuzia nchi ikaongozwa na hadui. Ushauri wangu nayosema mimi technicien de guerre kutoka Israeli, technicien de guerre kutoka Korea ya Kusini, technicien de guerre kutoka Uingereza, technicien de guerre kutoka Urusi, engineer de guerre. Natoa ushauri kwa Wakongomani kwamba mwachane na wanasiasa wa opposition wote, mudiri na kubadilisha katiba. Tshisekedi aanze upya kuwa presida wa Wakongomani. Nataja sababu hii vita ilipofikia siku mtakapotoa Tshisekedi ambaye ameshajua sehemu ya kuomba msaada. Tshisekedi ameenda China, Tshisekedi anajulikana, Tshisekedi ameenda Marekani, Tshisekedi ameenda Indonesia, Tshisekedi ameenda Ufaransa, Uingereza, dunia ameizunguka kwa ajili ya kutetea na kukomboa Kongo. Siku mtakapoleta mgeni ambaye hajua anaanzia wapi anaenda wapi, Kongo imeenda. Nimelisema mimi kama engineer de guerre Munyarwanda, nje ndi Umunyarwanda pire, mimi ni Munyarwanda piwa, napinga Hima Empire. Halafu na mimi ni candidat president Rwanda, ndio nitaongoza Rwanda, mimi ndio president wa Rwanda. Na kwa sasa nina heshima zangu nafanya ndani ya OIM. OIM naijua haya mashirika yanayopeleka wakimbizi Amerika, Canada, Norvege, Australia, Sweden, Denmark, Finland, Philippines, nchi zote zilizosaini makubaliano na mikataba ya Geneva. Kwa hiyo Wakongomani hampashe kugusa kwenye nafasi mbili, Tshisekedi na hawa majenerali na wazalendo waliopiganisha huyu hadui. Bado ombi langu nina ombi lingine ni kubadilisha katiba. Tshisekedi akaongoza na wapa na mifano hizo nchi zinazojifanya mababe zenye nguvu kama Korea, China zilizoendelea hawabadilishe presida hovyo. Kwa nini? Presida ameshajua mbinu ya kushinda yule hadui wa Kongomani, mkapata amani. Kama mnapata amani sasa, huyo mtu anayewaletea amani ndio kiongozi bora. Tshisekedi kwa kweli, kisema alikuwa presida akaongoza manda mbili akatoka, Tshisekedi atakuwa alipata adhabu wala hajawahi kupata uongozi. Maana yake Tshisekedi hajawahi kutulia akapanga niongozeje Kongo kwa amani, nijenge hospitali, nijenge barabara, nijenge shule. Tshisekedi mtamlaumu kwamba hajafanya chochote, wale ambao wanafikiria kijinga, kwa kuwa nguvu zote Tshisekedi ameelekeza kwenye amani na usalama wa nchi. Sasa hivi nguvu zote, bajeti zote, macho yote Tshisekedi kuliko kuangalia Kongo yote, naangalia Nord Kivu na Sud Kivu, hadui alipo. Kwa hiyo huyu mwanaume mtakuwa mmemnyanyasa sana msipobadilisha katiba. Tshisekedi akaongoza tena, angalau aongezewe manda mbili. Tshisekedi akiongoza manda mbili au tatu, Kongo itakuwa raha mstarehe, nawaambia kama technicien de guerre. Lakini nawaomba msifuatilie washabiki hao wenye matumbo, hao wanaotaka kukaa kwenye kiti cha uongozi kwa maslahi yao ya vyama, sio kupenda nchi, kwa kupata fedha, kwa kuwa politicien commerçant. Msiwasikilize. Wakongomani, naomba mupeane huu ujumbe tafadhali. Na wewe unayeona kwamba unapinga, una chama pinzani, sio muda wa kupinga. Tatizo mlionayo sio la vyama, mna adui wa kuvuka mpaka anaotaka kuteka nchi yenu na mali yenu na kuwanyanyasa na kuwaua. Mnanielewa Wakongomani? Moi je suis technicien de guerre. Je suis général major Mugisha Frank, ingénieur de guerre. Ok. Yeah, déserteur Rwanda. Déserteur Rwanda. RDF. Okay. Yeah. Mnielewe sasa. Kwa hiyo Wakongomani, hilo nimeliwaomba. Ombi namba 2, mwanajeshi yoyote aliyopigana Nord Kivu na Sud Kivu, awe mzalendo awe FARDC, hao watu wanastahili kuendelea kukaa kwa hayo mazingira, wasitoke ndani ya Sud Kivu na Nord Kivu, wawe wanafanyia deployment, wahame hapa waende kule, lakini wawe kwa hayo mazingira, kwa kuwa ndio wanajua kuishi na huyo adui, ndio walimpiga. Pia naomba ombi lingine, waliopigana vita ya Uvira, waliopigana vita ya Uvira, waliopigana vita ya Rubaya wanapaswa kupewa garade za heshima. Sijamaanisha promotion ya garade zile za kawaida za sheria ya FARDC. Mimi nimeomba garade za heshima, promotion ya jina la heshima. Kazi imefanyika. Karundu, sijui Karundu, wale waliopigana Karundu, naomba promotion ya heshima. Huu ujumbe naomba mufikishe kwa President Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo, mwambie kwamba technicien de guerre, ingénieur de guerre Mugisha Frank amesema anawaombea grade ya heshima waliopigana, kwa kuwa wanastahili kuvalishwa garade za usujaa, garade za usujaa, watu ambao wamejitoa wakapambana kwa moyo wao, kwa upendo wao, kwa uzalendo wao, kujitoa kabisa kwa kupenda nchi na wananchi na mali ya nchi na mipaka ya nchi. Pia waliokufa wakafia kwenye hiyo vita, na wenyewe wanapashwa baadhi yao kupelekwa kwenye masujaa, kupelekwa sehemu ya masujaa, ikajengwa kumbukumbu za masujaa waliopigana Nord Kivu na Sud Kivu, Wakongomani, vijana wa kizalendo na vijana wa FARDC waliosema nchi yetu haiwezi ukaipeleka unavyotaka, tutailinda kupitia katiba namba 63, 64 na 65 Constitution. Nasema kila mkongomani ana haki ya kupigania nchi yake. Pia naomba matibabu bora ya hali ya juu hata kwa deni nje ya nchi na ndani ya nchi, matibabu wale waliokuwa majeruhi ndani ya uwanja wa vita. Pia nawaombea chakula na maisha na bima ya afya, MMI, Military Medical Insurance, mnaita mutuelle de sante, kibali cha kujitibisha kama mwanajeshi. Pia naombea wazalendo mshahara, nusu mshahara au indemnity, kajitu ka kuwapa murare. Pia nawaombea wazalendo uniform na kitu kinachotaka kufanana na numero matricule, ili wazalendo watambuliwe na wenyewe njiani watambuane. Mtu asiwe anaweza kuja akabeba silaha akakusanya makundi ya vijana senkanta akasema najiita mzalendo. Makundi ya wazalendo asajiliwe, ajulikane kisheria, wawe na karti za electronic zenye alama za vidole na fingerprint na alama za macho zinazoonyesha kwamba wewe ni mzalendo halisi, ili adui asije akajifanya mzalendo au akaamsha kundi. Lakini pia nawakumbusha kwamba, na hii nitakuja kuifanyia audio yake, kwamba M23 pamoja na kushindwa, kuna watu wake imeshawapoteza wengi. Kumaliza kupoteza wale watu wengi, M23 imepanga mbinu za kuvunjika kwa M23, wagombane, watengeneze chama kipya, M23 ivunjike, watengeneze chama kitakachoongozwa na watu wengine, waseme Machenga amepinduliwa na wale viongozi wamepinduliwa, kwa kuwa hao walishafariki zamani, hawataki raia wajue kwamba walifariki. Wanataka kutumia mbinu kwamba Tumebadilisha, hatutaki kuongozwa na Makenga. Kumbe hao tayari Makenga sio chochote wala sio lolote, tayari ameshaisha. Unapaswa kumwita majina mawili, marehemu, ukikosea ukamwita casualty, majeruhi, maana yake wa ulemavu wa kudumu. Kwa hiyo sasa kazi ilifanyika kwa kweli. Tshisekedi bravo, nani FARDC bravo, Wazalendo bravo, oye, asanteni sana.